Mapenzi ya Sultani Süleyman na Hürrem Sultan. Mapenzi ni kama moto unaowaunguza wapendanao, ni maafa yanayoweza kuangamiza. Mapenzi ya Sultani Süleyman na Hürrem Sultani yalikuwa ya kweli na ya dhati. Hürrem aliyebadilisha maisha mfalme alikuwa ni binti wa Kirusi mwenye umri wa miaka 17. Mfalme wa Ottoman alizaliwa watoto na mkewe kabla ya kupoteza maisha. Baadaye Suleiman Han akakutana na Gulfem ambaye ni kijakazi wa kasri aliyemuondoa upweke na kumliwaza kutokana na majonzi yaliyokuwa yakimuandama hadi kufikia umri wake mkubwa. Suleimani alimpenda Gulfem kupindukia kiasi cha kutaka kuwa naye pekee kuliko mwanamke mwingine yoyote. Ndoto kubwa aliyokuwa nayo vijakazi wote wa kike katika kasri ilikuwa ni kupendwa na mfalme, na wale waliobahatika kupendwa na wafalme basi huishia kuwa na utajiri. Wote walikuwa na hamu ya kuwa karibu na Sultani Süleyman kama alivyokuwa Hürrem Sultani, lakini Gulfem ndiye alionekana kuwa na bahati ya kuchukua nafasi ya Hürrem Sultan. Gulfem alianza kuonewa wivu na vijakazi wenzake kama alivyokuwa akimfanyia Hürrem. Suleiman Han pia alikuwa akimwekea Gulfem hifadhi akiba ya rasilimali 6 hadi 150. Gulfem akaanza kukusanya fedha na rasilimali hiyo kila siku ili kutimiza ndoto yake kubwa kujenga msikiti, maktaba na madrasa. Hata kama hangeweza kufanikisha vyote, basi alitaka angalau aweze kujenga msikiti kwa ajili ya Mungu wake. Hatimaye alipokusanya fedha za kutosha, akaweka msingi wa msikiti wa Umoja wa Üsküdar. Gulfem alikuwa ni mwanamke aliyemheshimu sana Sultani Süleyman kama mfalme licha kuwa mumewe. Alikuwa msiri aliyewaeleza watu wachache pekee kuhusu mpango wake wa kutimiza ndoto zake za kufanya kazi za heri kama kujenga msikiti. Sultani Süleyman hakuwa na habari kuhusu ujenzi wa msikiti wa Üsküdar. Muda mchache baada ya kujenga msikiti bila mtu yeyote kujua, pea zilimkwamisha Gulfem, hazikutosheleza kukamilisha ujenzi wa msikiti huo. Gulfem hakuwa na akiba yoyote na hakujua cha kufanya. Akataka kumwelezea Sultani Süleyman mradi wake wa msikiti alioshindwa kumalizia, lakini alishindwa kusema kwa kuzania kwamba lingekuwa jambo la aibu kwake. Hakutaka kuomba pesa kwa mtu yoyote yule kutokana na kuepuka aibu, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye hadhi ya juu. Hali ilipozidi kuwa ngumu, Gulfem akaamua kuomba msaada kutoka kwa vijakazi wa kasri. Akapokea wazo la kustaajabisha kutoka kwa kijakazi mmoja. Mfanyakazi huyo alitoa ahadi ya kumsaidia Gulfem kwa kiasi kikubwa iwapo angemkubalia kuchukua nafasi yake na kuwa na mahusiano na mfalme Sultani Süleyman. Kutokana na hamu yake kubwa aliyokuwa nayo Gulfem ya kutaka kukamilisha ujenzi wa msikiti aliyouanza kuujenga, akakubali pendekezo hilo. Je, angewezaje kuhakikisha utekelezaji wa jambo hilo pasina mfalme kujua? Gulfem aliwaza na kuwazua sana suala hilo lililomtia huzuni moyoni. Alilazimika kutafuta suluhisho kuhusu suala hilo lenye utata. Usiku mmoja, wakati mfalme alipokuwa chumbani akimsubiri Gulfem, alishtuka kumwona kijakazi badala yake. Mfalme alimuulizia Gulfem. Kijakazi huyo akamwambia mfalme kwamba Gulfem alikuwa kwenye matibabu na usiku huo ukapita hivyo. Hata hivyo, Gulfem alitambua kuwa baada ya siku kadhaa mambo huenda akafichuka na kumletea tabu. Lakini Sultani Süleyman akaanza kufikiria kwamba Gulfem alikuwa akijaribu kujitenga na kukaa mbali na yeye. Kila mara Gulfem alikuwa akitoa sababu tofauti kwa mfalme. Gulfem alishindwa kujielezea mwenyewe kwa mfalme kutokana na kuogopa kusema uongo. Hivyo basi akawa anamtumia kijakazi yule aliyeleta wazo hilo kumtetea yeye kwa ajili ya kutimiza mahitaji yake. Usiku mmoja, wakati mfalme alipokuwa akimsubiri Gulfem, akaja tena yule kijakazi. Sultani Süleyman akahamaki kukasirika mno, huku akisema kwamba amechoshwa na sababu alizokuwa akipewa kuhusiana na Gulfem kushindwa kuwa naye kama alivyokuwa tangu zamani. Alikuwa ni mzee ambaye hakutaka kuhangaika na vijakazi wa kasri. Sultani Süleyman alipotaka kujua ukweli wa mambo, hakuambiwa kwamba Gulfem alikuwa akifanya hivyo kwa ajili ya fedha ili aweze kukamilisha msikiti aliyokuwa ameanza kuujenga.
Hivyo basi mfalme akajua kwamba Gulfem alikuwa akimdanganya kimapenzi na kumtia hasira mno. Hakuamini wapo mwanamke aliyempenda kwa dhati na kumthamini angeweza kumfanyia kitendo kama hicho. Baadaye mfalme akamwamuru mkuu wa kasri kumchukua Gulfem na kumwadhibu kwa kumdhalilisha mfalme. Mkuu huyo wa kasri ambaye hakujua kilichokuwa kikiendelea akafuata amri ya mfalme na kumchukua Gulfem. Alikamatwa na kulazwa kifudifudi, kisha akaanza kuchalazwa mijeledi kwa nguvu kama alivyoamrisha mfalme Sultani Süleyman. Gulfem alishindwa kuelezea ukweli licha ya kuzongwa na maumivu kutokana na adhabu kali. Hatimaye maumivu yakazidi na akakata roho ghafla, akafa. Baada ya Sultani Süleyman kupokea taarifa za kifo cha Gulfem, akahuzunika mno. Jambo lililomfanya kuumia zaidi ni baada ya kugundua ukweli wa mambo. Alijilaumu kwa kumwadhibu Gulfem kwa sababu ya dhana mbaya aliyokuwa nao dhidi yake, kinyume na nia yake njema ya kutafuta msaada wa fedha ili kukamilisha msikiti. Hakuwa na la kufanya wala hakuweza kumrudisha tena Gulfem. Moyo ulimzonga, mawazo yalimtanda. Ama hakika ilikuwa ni maumivu. Kilichobaki ni mfalme kukamilisha ujenzi wa msikiti ulioachwa na Gulfem. Sultani Süleyman akampa maagizo Mimar Sinan akamilishe msikiti ule na kujenga maktaba na madrasa pembeni mwake. Bi Gulfem naye akazikwa katika kaburi lililojengwa ndani ya msikiti huo. Juu ya kaburi hilo kukaandikwa maandishi haya: Shujaa. Ama hakika mapenzi ya Sultani Süleyman na Hürrem Sultani, mapenzi ni kama moto unaowaunguza wapendanao, ni maafa yanayoweza kuangamiza. Makala hizi unaweza kuzipata katika channel yetu ya Heri na katika grupu letu la WhatsApp la HMG Back to Africa Movement. Hii ni Heri Stand Together.